Edwin na familia, Mheshimiwa Deputy President, ndugu yangu Raila, ndugu yangu Musalia, Waheshimiwa magavana, kwani mmepoteza mmoja wenu, twasema poleni sana. Waombolezaji wenzangu, mimi nilikuwa nimetosheka kabisa kukaa pale na kumwenzi huyo dada, kwa sababu nilifanikiwa wakati mmoja kufanya kazi na dada yake mkubwa Lorna kabla ile ajali ifanyike, na yale yamesemwa juu ya dada yetu Joyce ni kweli kabisa. Mtu mwenye roho safi, siasa haziwezi zikamgandamiza. Ameshinda janga hili la ukabila, na kwa hivyo zote nadhani hatuna budi ila kumwaga kwa heshima anayostahili. I want to agree with what my brother Peter Anyang' Nyong'o has just said. So President, we do need to really invest in research. That is the bottom line. Sijui kama ni chakula, vyakula hivi tunavyokula, pollution ya ajabu ajabu. We really need to get down to serious research so that if we have, for instance, to do the problem of aflatoxin in maize, in rice, vitu kama hivyo, and Bureau of Standards na wengine washirikiane vilivyo so that we can angalau deal a deathly blow to this problem. Mimi naona kwamba shida hii inaweza ikawa dealt with precisely. Edwin, you're a very brave man. What I saw yesterday, because I wasn't privileged to be in Bomet, huku tukisema kwa watu wa Bomet, poleni sana, nchi nzima kupitia kwa Mheshimiwa Rais, poleni sana. Lakini 28 years huyu dada yetu akawa na hivi virusi, and she was able to detect it at the right time. Therefore, I think early screening, Mr. President, is also vital. Na watu wetu wasiwe na hofu, kwa sababu ukipatikana stage 1, kuna uwezekano kwamba wanaweza kuishi maisha ya kawaida, because our sister has actually lived a full life. She never allowed this problem to weigh her down. Therefore, she moved on, member for Sotik, deputy speaker, governor, and all along she had this problem and she never allowed it to weigh her down. We say also congratulations and the support you gave her as a family. Mungu alaze roho yake vyema mbinguni. Asanteni.
Nafasi hii nitamwalika Mheshimiwa Musalia Mudavadi naye kwa dakika chache atoe rambirambi zake. Karibu Mheshimiwa.